Kwenye michezo miwili Young Africans imechukua milioni 50 za Daktari Samia Suluhu Hassan, milioni 50 za hamasa ya goli la mama. Ni jambo kubwa sana kwetu sisi, na tuliweka nadhiri kabisa leo, kama mlikuwa mnaona vizuri leo, tuliweka nadhiri leo ya kumaliza kabisa hazina yote ambayo imeandaliwa kwa ajili ya hamasa goli la mama. Tutaka wengine wakija kushiriki huku wakute hamna kitu. Ya tulipanga kukomba zote. Maana tukifunga goli leo watu wanawahi mpira wanaita kati. Kufunga goli wanawahi mpira wanaita kati. Lengo letu kwa tukombe hela zote. Watakaoanza baadaye wakute mpunga umekata.
Umeisha.
Lakini Mwenyezi Mungu amejalia kheri, tumepata milioni 50, tunasema inshallah tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Hivi vipi kwanza kule Rwanda? Wamechukua na wao?
Tusikitike kidogo.
2 2 2 2
Wamechukua hela kule. Ngoja kwanza, kule Rwanda vipi?
Tusikitike kidogo.
2 2 0.
Kila ukiwaambia watu jambo linatokea.
Tusikitike kidogo. Ali.
Umewaita watembezi wametolewa. Wanasema mdomo wako umekuwa na laana.
Tusikitike kidogo.
Kwa hiyo
Hapana.
Wamefungwa
wanasema punguza kidogo.
Tuwasikitikie kidogo.
2-0.
Wamefungwa 2-0.
Kwa hiyo Yanga Afrika inabaki timu ambayo imepokea pesa nyingi zaidi ya hatua hii.
Sio pesa nyingi. Hapo story inabadilika. Yanga timu pekee kwenye Champions League msimu huu.
Inakuwaje?
Yaani kesho vichwa vya habari viko vingi unajua.
Ndio.
Ukiwa mhariri wa gazeti unaweza ukaamua kuamka asubuhi ukasema Yanga yachukua milioni 50 za mama au Yanga peke yake ligi ya mabingwa Afrika. Yaani unachagua mwenyewe ukiwa mhariri. Wala Azam wamefungwa 2.
2-0.
Ya, wajitahidi.
Hapo umejitahidi?
Dua hazijafika, dua zenu ambazo sema baada ya mechi
Tulikosa muda.
Na unasema umejitahidi?
Tulikuwa tunaruka sana pati tukasahau kuwaombea. Wallahi. Si mliona kwa tukuomba. Tulipanga tuombe saa 12 lakini mzuka ukawa umepanda, tunacheza sana, tukawa tumesahau. Kubwa watakuwa wamejifunza. Maana kusema kuteleza sasa hivi itakuwa wameanguka. Maana ukiteleza, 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 mwisho wa siku unakuwa ushazoea kuanguka.
Hii mara tatu tena. Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku watakuwa wamejifunza kwenye mianguko yao. Next time inshallah. Unafiki kazi.
naweza kusema kwamba haikuwa level yao.
Unafiki kazi sana. Najikaza mno yani kutokuwasema.
Unatamani kuwasema.
Hebu nafsi yangu tu isiuzike. Baba, tumefurahi.
Okay.
Tumefurahi kubaki wenyewe Champions League. Tuliwaambia kuna tofauti ya kusajili wachezaji wa kuwapa matokeo Champions League na kukusanya wachezaji kwa ajili ya kugombea nafasi ya pili. Leo wamejionea wenyewe. Wamesajili wachezaji wengi wa nafasi ya pili ya ligi kuu. Unafiki usinipeleke motoni, nimefurahi.
Champions League haikuwa level yao.
Haijawahi kuwa level yao shirikisho wala Champions League. Level yao ni nafasi ya pili.
Lakini umesema umejitahidi.
Wamejitahidi, zilikuwa zifike 3 4. Wewe PR akiwa kwao unajua wao.
Amahoro.
Sisi Mapinduzi tulipigwa 3, umesahau nyie? PR alitupiga 3 Mapinduzi. Mimi unafiki bwana usije ukanipeleka motoni bure. Kiukweli, au nyewe zako mjafurahi?
Chama Triple C.
Tumefurahi.
Bado mmoja naye hajatoka, tubaki wenyewe.
Huyu.
Mwaka huu makundi,
Kesho kazi.
Huyu.
mwaka huu kwenye CAF, hii CAF mashindano ya CAF mwaka huu timu ya Tanzania itabaki moja tu. Chukueni maneno yangu tena. Mwaka huu kwenye hatua ya makundi, wakateleze tuone. Timu itabaki makundi nayo ni Young Africans.
Kwa nini unazitoa zingine?
Swala muda tu. Hazina uwezo brother, uwezo ni mdogo. Sisi timu yetu tulioisajili tulikuwa tumefikiria kucheza hatua kubwa zaidi. Tukatazama usajili tukae kimya, tunaona wanaweza kujiongeza. Lakini ukiangalia sajili ya timu zote kwenye michuano ya kimataifa zote ambazo wamefanya, hakuna timu itafika hatua ya makundi kwa Yanga.
Kwa upande wa Clatous Chota Chama bao moja, lakini pia assist
Hakuna. Assist 4. Bao moja, assist 4.
Mmefurahi.
Na hapo unajua kuna watu wakati tunamsajili Chama wakaanza, kwanza huyo mzee tukaambia sizitaki mbichi hizi hizo, wakaenda kwanza Chama huko alipo hana furaha.
Ndio.
Chama sasa ambaye ni mzee na ana stress, assist 4 kamba moja. Walitoa mchezaji wa maana kweli kwenye timu yao Clatous Chota Chama, wakaenda kupigwa PN kule Ivory Coast. Na ninawaapia kwa Mwenyezi Mungu, mwezi huu si unaisha wa 8, ukifika mwezi wa 10 kauli hii mtaisikia kutoka kwenye kinywa cha shabiki mmoja wa Kolo kwamba tunamisi sana Clatous Chota Chama. Leo nawatamkia hapa, kuna shabiki mmoja wa Kolo haitafika mwezi wa 10 hatamka kauli hii kwamba tunamisi mno Clatous Chota Chama.
Wanasema ni duka.
Goat. Unajua maana ya goat?
Greatest of all time.
Mbuzi. Mtu anajua sana mpira sana. Na Yanga tulimchukua kwa ajili ya shughuli kama hizi. Unataka kufuzu, njoo tuongezee, tufuzu, tuongezee, tuende mbele. Tufuzu, hii ni mwendo mpaka finali. Kwa mwaka huu wale Mamelodi ambao walimkosa Pacome, wakija tena wanamkuta Chama.
Ali mbeleni mmewekewa Benki ya Taifa ya Biashara kule Ethiopia, ndio hapo mbele yenu.
Mimi hiyo timu sijui.
Ana uwezo wa kuwazuia.
Hiyo timu sijui, nisiwe mnafiki, sijui hiyo timu inafananaje. Mimi nitakwenda Ethiopia. Tukitoka Ethiopia leo rais ametangaza pale wa Yanga kwamba mechi inayofuatia itakuwa uwanja wa Amani, tunafanyano tukacheze mechi hiyo ya kufuzu uwanja wa. Kwa hiyo hakuna story nyingine. Tutakwenda Ethiopia, tutakuja kufuzu Amani, naenda makundi.
Licha ya kwamba hauijui hiyo timu.
Sijui wao watakuwa watujua. Sasa hizi kwenye magrupu yao Ethiopia huko picha za Chama zinatumwa tu. Huyu mtu hatari huyu. Sasa unajua hawajamuona leo. Baleke hawajamuona Boka wa Ethiopia. Kwa hiyo kuna vitu hawajaviona. Kwa hiyo leo grupu lao kwa wanashare picha za Chama tu. Namba 17 huyu hatari hatari, namba 17. Kuna Azizi leo hajawaka vizuri. Unaelewa bwana? Kwa mpaka ukija kukaa sawa Ethiopia sio timu gani? Hapo shaka sisi level zetu hizo. Mimi nikwambie tu kweli hawa Yanga wote hawa. Hiyo sio na timu gani nayo hiyo timu?
CBE.
CBE, sasa CBE si chuo hicho.
Chuo.
Shinaisha na Yanga na vyuo ndugu yangu.
Commercial Bank of Ethiopia.
Bwana Ali, kuna baadhi ya wachezaji
Hiyo timu tu ya kawaida, watu tutishe bwana.
leo hawajaonekana kama Boka,
Boka uwanja mdogo.
Yao.
Boka uwanja mdogo. Tunasubiri hatua inayofuatia Amani. Ndio maana tumetoka hapa tunakwenda Amani kwenye mechi hiyo kwa ajili ya kuongeza space ya Boka kwenda kupanda na kushuka. Kwa hiyo hawa wa Ethiopia walichokishuhudia leo watakuta version tofauti ya Yanga kule Amani.
Wana kusema kila mechi
Sasa itakuwa ngumu kwa sababu tunaona eneo do Boka hapa, unajua Boka nilimwambia siku ile hatua zake sita ni sawa sawa na Ibu amefanya marathon kutoka hapa Chamazi mpaka Taifa. Ndio hatua sita za Boka. Hivi Ibu alienda ani Rwanda?
Ameenda. Na ameukagua uwanja.
Basi Ibwe ndugu yangu, kamera iko wapi niangalie?
Tutampigia simu baadaye, tutamwambia.
Ashimu Ibwe.
Taarifa imfikie.
Tulivyoenda Rwanda kuna mtu pale nipitie pale. Angalia tayari.
Pale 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 Rwanda.
Angalie Rwanda pale uwanja ule kwa nyuma akaangalie tayari.
Ambapo pale ulipita wewe.
Ili tujue kama tunaanza kutuma Pampers au tunatuma mafuta.
Kwa hiyo ndio ulichokifuata.
Sasa ndugu yangu akaangalie pa maana sasa ndugu yangu. Hivi Nazaka pia alienda. Kwenda wote.
Timu nzima.
Watu 60.
Yeah.
Watu 60 kupata goli mbili. Amejitahidi ya mzee Bakhresa. Mungu ampe pole sana mzee. Watu 60 wanapata mbili.
Muonea huruma.
Haya warudi washindane na Fountain Gate hapa.
Unioni bwana Alhaji hapa. Lengo lilikuwa ni kutafuta mshahara leo. Ulitangaza mwenyewe kwamba leo tunakwenda kwa ajili ya kutafuta.
Tulibadilisha plan tulipofika Avic Town. Wachezaji maana walianza kama kutotolea macho hivi. Ambia mechi ya leo kama uongozi hatoi bonus. Bonus wataitafuta wenyewe kwenye mechi hii. Na dhamira yao, unajua wakati mechi inacheza hapa dakika kama 80 hivi. Ulimuona anamfuata Sure Boy, wanaanza kuhesabu kwamba hii 30 tunagawana ngapi ili tuone inatosha au tukaongeza kidogo hizi madata kidogo zingekuwa 10 leo. Mimi nimwambie kauli yangu, msimu huu kuna timu 10 double digits.
Trailer imeanzia kwenye Ivory.
Yuko mtu atajichanganya, atajaa kwenye mfumo.